Angazia sasa taarifa inayofungamana na COVID-19. Kenya hii leo ilinakili idadi ya juu zaidi ya visa 1185 vya virusi vya korona kutokana na sampuli 9851 zilizopimwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Aidha, watu 17 waliaga dunia katika kipindi sawia, huku Wizara ya Afya ikiwalaumu wale wanaokiuka kanuni za afya zilizowekwa, ikiwataja kuwa tishio kwa juhudi za kukabiliana na janga hilo.
Maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini yanaendelea kuongezeka kwa takriban mwezi mmoja sasa tangu Wizara ya Afya ilipolegeza baadhi ya kanuni za kudhibiti ugonjwa huo. Hii leo nchi hii imenakili idadi ya juu zaidi ya maambukizi ya ugonjwa huo kwa siku, vikiwa visa 1135 kutokana na sampuli 9851 zilizopimwa na kufikisha idadi ya jumla ya visa hivyo kuwa 53,797. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, nchi hii pia imepoteza watu 17 zaidi, huku idadi ya wagonjwa wanaohudumiwa katika kitengo cha wagonjwa mahututi ikifikia wagonjwa 41. Ni kutokana na hali hii ambapo Wizara ya Afya inawalaumu wananchi kwa kupuuza kanuni za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19.
Our fight against COVID-19. It is individual responsibility. That is our weakest single link, because what we are trying to do is to balance so that we do not close institutions. We don't want to close the economy. The surest way of making sure that people don't get the virus is to force everybody to stay at home. But at what cost would that be? So the issue is therefore that as individuals, we must take responsibility ourselves to ensure that we are not part of the problem.
Hali inayoshangaza zaidi ni kukithiri kwa visa hivyo katika kaunti ambazo awali zilishuhudia idadi ndogo ya visa hivyo, ikiwemo Uasin Gishu ambayo imenakili visa 781 vipya katika kipindi cha majuma mawili yaliyopita, Kisumu visa 334 katika kipindi sawia, Trans Nzoia na Turkana visa 189 katika majuma mawili yaliyopita.
A mask today is part of your dress code. It is part of your, when you are wearing your suruali in the morning, you wear a mask. And you cannot come and tell us that the government is not giving you a mask. That is why you are not wearing a mask. The government has not given you a shirt. And we don't see you walking naked without a shirt because the government has not given you a shirt. So make it part of your dress code.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hata hivyo amesema wizara hiyo bado haijathibitisha visa 10 vinavyodaiwa kutokea katika shule ya Maranda. Na huku nchi hii ikikabiliwa na wimbi la pili la maambukizi ya ugonjwa huo, juhudi za pamoja za kimataifa za kutafuta chanjo bora ya ugonjwa wa COVID-19 zitaanza kwa kufanyia majaribio chanjo ya ChAdOx1 nCoV-19. Kwenye taarifa, shirika la utafiti wa matibabu KEMRI limesema kwamba kundi hilo la majaribio limechanja wahudumu wake wa kwanza wa kujitolea baada ya kupata idhini zinazohitajika. Majaribio hayo hapa Kenya yatahusisha wahudumu wa afya 40 katika kaunti ya Kilifi. Chanjo hiyo ikithibitishwa, wahudumu zaidi 360 wa kujitolea watateuliwa, kukiwa na uwezekano wa kupanua shughuli hiyo katika kaunti ya Mombasa. Kufuatia chanjo hiyo, wahudumu hao watafuatiliwa katika kipindi cha miezi 12 ili kutathmini hali yao ya kiafya, madhara yoyote ya kiafya na jinsi miili yao inavyopata kinga kutokana na chanjo hiyo. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.